Acheni kufananisha michuano ya Champions League na michuano ya Kanungu. Acheni kufananisha kifo.
Na usingizi.
Asante.
Ijapo wao wenyewe ndio walisema kwamba ndio timu kubwa pekee inaenda kule.
Unanitakia pole kwanza ya safari, si ndio bwana? Unaniuliza mambo yalikuwaje njiani na nini. Kufika na kufika tu tumefungwa. Ameni kamia. Sawa. Bwana, kwanza sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumesafiri salama na tumerudi salama leo. Tumetokea Algeria. Kimsingi hatukuwa na matokeo mazuri pia au tulivyokuwa Algeria, tulipoteza mchezo huo kwa mchezo ambao umeumiza mashabiki, umeumiza wanachama wengi. Lakini kubwa kutokea pale sio tena story ya nini kimetokea Algeria. Kubwa kutokea pale nini tunakwenda kufanya kwenye michezo minne inayofuatia. Mchezo unaofuatia baada ya ule tunakwenda kucheza Kongo dhidi ya TP Mazembe. Tuna siku mbili tu hapa Tanzania, tunasafiri tena tunaelekea Lubumbashi. Kwa mchezo ambao Mazembe wameonyesha jana dhidi ya Al Hilal Omdurman kule Mauritania, umetupa picha pia tunakwenda kucheza mchezo mwingine mgumu kwa ugenini. Maana yake hakuna kupoa, back to back tuna michezo migumu kwelikweli, na sisi kama taasisi, kama club kubwa, kama klabu ambayo ina malengo makubwa pia kwenye Champions League, lazima tufike hapa tufanye tathmini yetu, tuondoke hapa na nguvu moja nyingine, twende tukapambane kule Lubumbashi. Mwenyezi Mungu atusaidie tukapate matokeo mazuri kule. Lakini picha ambayo tumeiona jana pia utakuwa ni mchezo mgumu sana dhidi ya TP Mazembe pale nyumbani kwao.
Bwana, labda reaction ya viongozi pamoja na wachezaji mara baada ya kupoteza kule iko vipi na hali ikoje? Wanazungumza nini kama viongozi?
Hakuna kiongozi, hakuna mchezaji, hakuna shabiki ambaye anatamani timu yake iende uwanjani ipoteze mchezo. Inapotokea mpoteza mchezo, tumepoteza pointi 6, lakini kuna pointi 12 zimebakia. Pointi ambazo tukizipata tunaweza qualify kwenda hatua ya robo finali. Bado haijakwisha hii. Na sisi kama Young Africans hatujakata tamaa. Tumekubaliana kwamba hakuna kuchoka, tutapambana mpaka hatima yetu ya mwisho. Tukajue nini Mwenyezi Mungu ametuandikia kwenye Champions League msimu huu.
Kuna wachezaji walikuwa na majeraha, lakini tuliona Algeria wakiendelea kufanya training zile ndogo ndogo. Vipi hali zao, zipo vipi na wananchi wategemee kuwaona?
Tunasubiri ripoti ya daktari kwa sababu wamefanya session kule tofauti tofauti Algeria, na hapa tulipofika tuna siku mbili pia za kufanya mazoezi. Atuambia daktari kwamba hawa wachezaji tusafiri nao watakuwa wako fit au tutasafiri nao wakiendelea na program zao za recovery. Kwa mpaka sasa hivi, kwa mfano tumeenda Algeria, mchezaji ambaye alipona akacheza ni Diarra, si ndio ba? Kwa pengine mchezo unaofuatia kwenye majeruhi yote akaongezeka mwingine tukamtumia, hakuna shida.
Wanasafiri wananchi kuelekea DRC Congo, licha ya kukiri kwamba ni mchezo mgumu tunakwenda kukutana nao. Uwepo wa wananchi pengine itakuwa ni takhfifu kwenu, naamini kama viongozi.
Sisi Kongo kwanza tuna mashabiki wengi sana. Kongo yenyewe. Kongo tuna tawi letu pale, nafikiri kuna matawi mawili pale Young Africans, na mashabiki ambao wanasafiri kutoka Tanzania kwa njia ya basi, kuna mashabiki wanasafiri kwa njia ya ndege, kuna ambao wanatoka Zambia wanaingia Kongo. Tafsiri yake ni kwamba Young Africans bado ipo kwenye uwanja wa vita. Tuliposema daima mbele nyuma mwiko, maana yake yaliyopita tumeacha, tunaangalia mbele. Ndio maana mashabiki bado wana hamasa, bado wana morali, bado wana ari kubwa ya kusafiri umbali mrefu kwenda kuisupport klabu yao. Sisi tuwatakie kila la heri na tuwaambie jasho lingine la kwenda kuvuja pale Lubumbashi, na inshallah tutapata matokeo mazuri kwenye mchezo huu.
Kwa wale ambao hawaamini kwenye kufanya vizuri kwa upande wa Young Africans, una nini cha kuambia?
Sasa hiyo ni jukumu lao. Sisi jukumu letu ni kuhakikisha tunakwenda kupambana, tunafanya vizuri. Ambaye haamini katika sisi abakie na maoni yake. Sisi ambao tupo na Yanga tunatakiwa tujibu kwa vitendo kwamba bado tuko kwenye race ya kwenda robo finali, na vitendo vyake tutavianzia Kongo inshallah, wala hakuna haraka. Nyie kwenda subira. Kongo mtakwenda kushuhudia mengi pale. Yeah. Shukrani sana. Kapumzike. Nilikuwa niko Algeria, nikaona mmeandika, mmechambua, mmefanya vitu vingi sana.
Unatuchamba sasa.
Nyie nawaambia acheni kufananisha. Unanitakia pole kwanza ya safari, si ndio bwana? Unaniuliza mambo yalikuwaje njiani na nini. Kufika na kufika tu tumefungwa. Ameni kamia. Sawa.
Bwana, kwanza sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumesafiri salama na tumerudi salama leo. Tumetokea Algeria. Kimsingi hatukuwa na matokeo mazuri pia kama tulivyokuwa Algeria, tulipoteza mchezo huo kwa mchezo ambao umeumiza mashabiki, umeumiza wanachama wengi. Lakini kubwa kutokea pale sio tena story ya nini kimetokea Algeria. Kubwa kutokea pale nini tunakwenda kufanya kwenye michezo minne inayofuatia. Mchezo unaofuatia baada ya ule tunakwenda kucheza Kongo dhidi ya TP Mazembe. Tuna siku mbili tu hapa Tanzania, tunasafiri tena tunaelekea Lubumbashi. Kwa mchezo ambao Mazembe wameonyesha jana dhidi ya Al Hilal Omdurman kule Mauritania, umetupa picha pia tunakwenda kucheza mchezo mwingine mgumu kwa ugenini. Maana yake hakuna kupoa, back to back tuna michezo migumu kwelikweli, na sisi kama taasisi, kama club kubwa, kama klabu ambayo ina malengo makubwa pia kwenye Champions League, lazima tufike hapa tufanye tathmini yetu, tuondoke hapa na nguvu moja nyingine, twende tukapambane kule Lubumbashi. Mwenyezi Mungu atusaidie tukapate matokeo mazuri kule. Lakini picha ambayo tumeiona jana pia utakuwa ni mchezo mgumu sana dhidi ya TP Mazembe pale nyumbani kwao.
Bwana, labda reaction ya viongozi pamoja na wachezaji mara baada ya kupoteza kule iko vipi na hali ikoje? Unazungumza nini kama viongozi?
Jamani, Masea
Hakuna kiongozi, hakuna mchezaji, hakuna shabiki ambaye anatamani timu yake iende uwanjani ipoteze mchezo. Inapotokea mpoteza mchezo, tumepoteza pointi 6, lakini kuna pointi 12 zimebakia. Pointi ambazo tukizipata tunaweza qualify kwenda hatua ya robo finali. Bado haijakwisha hii. Na sisi kama Young Africans hatujakata tamaa. Tumekubaliana kwamba hakuna kuchoka, tutapambana mpaka hatima yetu ya mwisho. Tukajue nini Mwenyezi Mungu ametuandikia kwenye Champions League msimu huu.
Kuna wachezaji walikuwa na majeraha lakini tuliona Algeria wakiendelea kufanya training zile ndogo ndogo. Vipi hali zao zipo vipi na wananchi wategemee kuwaona?
Tunasubiri ripoti ya daktari kwa sababu wamefanya session kule tofauti tofauti Algeria, na hapa tulipofika tuna siku mbili pia za kufanya mazoezi. Atuambia daktari kwamba hawa wachezaji tusafiri nao watakuwa wako fit au tutasafiri nao wakiendelea na program zao za recovery. Kwa mpaka sasa hivi, kwa mfano tumeenda Algeria, mchezaji ambaye alipona akacheza ni Diarra, si ndio ba? Kwa pengine mchezo unaofuatia kwenye majeruhi yote akaongezeka mwingine tukamtumia, hakuna shida.
Wanasafiri wananchi kuelekea DRC Congo, licha ya kukiri kwamba ni mchezo mgumu tunakwenda kukutana nao, uwepo wa wananchi pengine itakuwa ni takhfifu kwenu, mnaamini kama viongozi?
Sisi Kongo kwanza tuna mashabiki wengi sana. Kongo yenyewe. Kongo tuna tawi letu pale, nafikiri kuna matawi mawili pale Young Africans, na mashabiki ambao wanasafiri kutoka Tanzania kwa njia ya basi, kuna mashabiki wanasafiri kwa njia ya ndege, kuna ambao wanatoka Zambia wanaingia Kongo. Tafsiri yake ni kwamba Young Africans bado ipo kwenye uwanja wa vita. Tuliposema daima mbele nyuma mwiko, maana yake yaliyopita tumeacha, tunaangalia mbele. Ndio maana mashabiki bado wana hamasa, bado wana morali, bado wana ari kubwa ya kusafiri umbali mrefu kwenda kuisupport klabu yao. Sisi tuwatakie kila la heri na tuwaambie jasho lingine la kwenda kuvuja pale Lubumbashi, na inshallah tutapata matokeo mazuri kwenye mchezo huu.
Kwa wale ambao hawaamini kwenye kufanya vizuri kwa upande wa Young Africans, una nini cha kuambia?
Sasa hiyo ni jukumu lao. Sisi jukumu letu ni kuhakikisha tunakwenda kupambana, tunafanya vizuri. Ambaye haamini katika sisi abakie na maoni yake. Sisi ambao tupo na Yanga tunatakiwa tujibu kwa vitendo kwamba bado tuko kwenye race ya kwenda robo finali, na vitendo vyake tutavianzia Kongo inshallah, wala hakuna haraka, nyewe kwenda subira. Kongo mtakwenda kushuhudia mbungi pale. Yeah. Shukrani sana. Kapumzike. Nilikuwa niko Algeria, nikaona mmeandika, mmechambua, mmefanya vitu vingi sana.
Unatuchamba sasa.
Nyie nawaambia acheni kufananisha.